Tuendelee kukupekulia kurasa kwa kili. Madereva wa daladala ambao mabasi yao yanapita kituo cha Rozana huko Buguruni jijini Dar es Salaam wamesema kuzuiliwa kuanza kwa safari zao katika kituo hicho kumesababisha usumbufu mkubwa kwa abiria, kwa kuwa mabasi yanapofika kituoni hapo yanakuwa yamejaa. Aidha, wamesema hata wao wenyewe wanapoamua kutembea na mabasi hayo bila ya abiria, huku wakiwa wanatokea maeneo mengine, wanapoingia kituoni hapo wanakamatwa na askari wa usalama barabarani na kuelezwa kwamba wamekatisha safari na hivyo kutozwa faini.
Zinapotoka huko mwanzo wa safari huko, zinapokuja Rozana hapa Buguruni, gari abiria wote wanaisha, na kuwa hamna abiria. Askari anapoiona ile gari ni tupu, na anakwenda hadi Temeke kule. Akifika Temeke anarudi tipu, hamna abiria. Anapofika hapa anakamatwa, anapokamatwa anawekwa ndani. Anawekwa ndani pale, anawekwa siku 3, siku 4. Kitendo cha Sumatra kuondoa magari hapa Buguruni, yani wametuletea adhabu kubwa sana. Abiria sasa hivi wanapata tabu, magari ya Muhimbili hamna.
Tumeathirika sana kwa sababu nauli ni ile ile kuanzia hapa. Kama zamani tulikuwa tunaanzia hapa kwenda Mnazi Mmoja, na leo hii kuanzia Mnazi Mmoja kwenda Chang'ombe nauli iliyoongezeka eti 50. Sasa 50 si nauli ni ile ile, na hapa kuna kilomita chungu mzima kwenda Chang'ombe.
Ningeishauri serikali iweze kutengeneza misingi ambaye sisi madereva ituweke katika hali nzuri. Kwanza hususa kama askari barabarani wawekee vigezo kwanza, hata magari yakaguliwe kuanzia mwanzo wa kituo mpaka mwisho wa kituo. Na vile vile gari ambayo ilogeuka inatakiwa wawe na uthibitisho aidha wa kamera au wa picha ambazo zilizokuwa zimemwashiria huyu bwana aligeuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.